Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Mungu hataki tena majira ya kuhani kwenda kuomba kwa niaba ya watu. Wakati huo umepita. Huu ni wakati ambao kila atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokoka. Lakini watu bado wamefungwa mapazia haya. Ndio haya mapazia leo tunataka tuyapasue. Watu wamekaa tu wanasubiri waombewe, waombewe, waombewe. Bado kuna pazia, bado kuna pazia. Unamwambia mtu njoo uombe, ataniombea mchungaji, ataniombea askofu. Kuna pazia. Hilo pazia leo tunalipasua. Hilo pazia leo tunalipasua. Leo tunalichana chana. Kila aaminie. Sema kila aaminie. Warumi, hebu fungua Warumi sura ile ya 10. Warumi sura ya 10. Ili watu wasionewe, alafu wanasema oh, nitaenda kumwambia mchungaji. Wewe, pazia limekwisha kupasuliwa vipande viwili. Amen. Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 13. Warumi sura ya 10 mstari wa 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayefanyaje? Kila pamoja na wewe. Amen? Ndio, pamoja na wewe. Haya, ukirudi hapo mstari wa 9 mpaka mstari wa 10, hapo Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Mwambie jirani yako kwamba pazia lilikwisha kupasuliwa. Pazia lilikwisha kupasuliwa. Leo uliitie jina la Bwana. Uliitie jina la Bwana, nguvu itashuka. Amen. Nguvu ya kutolewa kaburini itashuka ukiliitia jina la Bwana. Lakini sio hilo tu, hapo tumeweza kuona hapo jinsi ambavyo hilo pazia lilipasuka vipande viwili, lakini haishii hapo. Tunaendelea pale katika Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka mstari ule wa 53. Natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka. Sema nchi ikatetemeka. Mahali alipo Yesu, tukiliitie jina la Yesu, lazima nchi itatetemeka. Kama nchi hiyo ilihusika katika kukufanya wewe uwe mtu wa kuonewa na kutumikishwa, tunaliitia jina la Yesu, yeye ambaye alitoa roho yake, makaburi yakafunuka, nchi ikatetemeka. Unajua maana yake ni nini? Hii nchi ilitetemeka kwa nini? Yesu huyu ambaye alikuwa anaitoa roho yake alikuwa anatakiwa aende akazikwe kaburini. Kwa hiyo ardhi ilikuwa inajua ya kwamba huyu Yesu analetwa kwetu, analetwa kwetu kama mfu aliyekufa, kwamba akae kaburini. Nchi ikafanya nini? Nchi ikafanya nini? Ikatetemeka, kwa sababu ilikuwa haina uwezo wa kumpokea Yesu na kumzuia Yesu katika kuta nne za kaburi. Jambo lilikuwa haliwezekani. Kwa hiyo nchi, kwa sababu imeumbwa na Yesu mwenyewe, yeye ndio aliyeumba nchi, yeye ndio aliyefanya bahari, yeye ndio aliyefanya anga, aliyefanya kila kitu. Sasa nchi aliyoiumba eti impokee kaburi liweze kumhifadhi Yesu, nchi ilifanya nini?
Ilifanya nini? Ilitetemeka. Na tangu wakati huo zilipoachiliwa nguvu za kuwatoa watu katika makaburi, inapokuwa ni mtu wa Mungu, mtakatifu wa Bwana, kwamba anazikwa au anaingizwa kaburini, lazima nchi itetemeke. Lazima nchi itetemeke. Unakumbuka toka wakati ule malaika aliposhuka kuja pale kaburini alipokuwa amewekwa Yesu, kulikuwa na walinzi. Aliposhuka yule malaika, Biblia inasema kwamba kukawa na tetemeko. Wale walinzi wakawa kama nani? Kama wafu. Kukawa na tetemeko. Tetemeko lile ni kwa sababu ardhi hii haiwezi kumweka Yesu katika kuta nne na kumzuia, haiwezekani. Na ndivyo ilivyo hata kwetu watu wa Mungu. Ardhi hii haina uwezo kutuzuia tunapoliitia jina la Yesu. Kwa hiyo kama kuna kaburi lolote lile ambalo mtu wa Mungu amewekwa humo, eti ni kwa njia za kichawi, amewekwa si kaburini, biashara zake sijui, familia yake sijui fanyia nini, afya yake sijui fanyia nini. Leo, sema leo, sema leo, nchi inatetemeka, nchi inatetemeka. Hilo kaburi ambalo watu walikuhifadhi humo, tutakapoliitia jina la Yesu, hiyo nchi itatetemeka, itatetemeka, itatetemeka. Halafu mwisho itakuachia, itakuachia, utatoka humo leo katika jina la Yesu aliye hai. Mtu wa Mungu lazima ujue kwamba hakuna kuta nne zinazoweza kukuzuia wewe usiuone ukuu wa Bwana na utukufu wa Mungu. Angalia wakati wa Paulo. Paulo na Sila walikamatwa, wakawekwa wapi? Wakawekwa wapi? Gerezani. Eti gereza liweze kumshikilia Paulo na Sila, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, aliyetumwa na Mungu. Wewe umjui Yesu, umjui Yesu. Paulo na Sila walikuwa wanajua kwamba hili gereza haliwezi kutushikilia sisi. Hiyo ni imani, hiyo ni imani. Wewe mwenyewe unatakiwa uwe na imani kwamba mimi kama mtu wa Mungu, hichi kinachonishikilia hakiwezi kunishikilia. Huu ugonjwa hauwezi kunishikilia. Hili tatizo haliwezi kunishikilia. Utaliitia jina la Bwana, oh, tetemeko litashuka, tetemeko litashuka, hilo kaburi litakuachia. Leo unatolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Paulo na Sila wakaimba, wakamtukuza Bwana, wakaimba, wakamhimidi Bwana. Baadaye wakaanza kuomba. Oh, gereza likasema, ni nani hao mmewaleta hapa? Ni nani hao mmewaleta hapa? Gereza likaanza kutetemeka, likatetemeka, milango ikafunguka, ikafunguka, vifungo vyao wote vikawaachilia, vikawaachilia. Nani hawa? Wacheni watoke, wacheni watoke. Mmewaleta watu gani humu ndani? Leo nakuachia, leo nakuachia, leo nakuachia kwa jina la Yesu, leo nakuachia. Amen. Watasema, nani huyu mmemleta hapa? Mmemleta hapa nani huyu? Nani huyu? Mwacheni atoke, mwacheni atoke. Wao wenyewe leo milango inafunguka, vifungo vinatoka, unatoka nje leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unajua Paulo kwa sababu alikuwa anajua kinachoendelea, yani mpaka akaringa, milango imefunguka, vifungo vyote, lakini hakutoka. Akasema sitoki kwa wizi mimi nakaa humu, mtanitoa wenyewe. Yule askari magereza kufunga na kufungua namna hii, milango iko wazi, alafu watu walikuwa wamefungwa na minyororo, wako tu wanatembea tembea mle ndani. Paulo anapita anawasalimia, hey, imekuwaje? Maana yale yote yamefanyika, hakuelewa ni nini Mungu amefanya. Akachukua silaha yake akataka kujiua, akidhani ya kwamba wafungwa wengine wamekimbia. Mpaka leo milango iko wazi namna hii, na adhabu ya askari ambayo umetorokwa na wafungwa unauawa. Paulo akamwambia, usijiue, hakuna mtu aliyekimbia hapa. Hebu chukua daftari lako, hesabu watu wote, chukua humu ndani. Tunataka tu tukuonyeshe kwamba huwezi kuwafungia watu wa Mungu. Hili gereza la kuta nne Haliwezi kumzuia Yesu asitende kazi mahali hapa. Nakwambia hao waliokuzingira, waliokufunga hawawezi leo kumzuia Yesu asitende kazi kwenye maisha yako. Hawataweza leo kumzuia Yesu asikufungue. Leo tunatoka gerezani. Tunatoka leo kwa kuringa. Tunatoka leo kwa kuringa. Amen. Hivi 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 tunavyohubiri hivi hivi, tayari nchi inatetemeka. Tetemeko limewashika. Mapepo yaliko, tetemeko limewashika. Majini yaliko, tetemeko limewashika. Mizimu iliko, tetemeko limewashika. Tuwaache waendelee kutetemeka, muda wao unakwisha. Amen. Lakini sio hilo tu. Biblia inasema hivi katika mstari huo huo hapo Mathayo 27, tunaendelea kuangalia hapo mstari huo wa 51. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Sema miamba ikapasuka. Wayahudi kwa desturi yao makaburi walikuwa wanayachonga kwenye miamba. Wao hawachimbi mashimo kama sisi tunavyochimba mashimo hivi afu mtu tunamfukia. La hasha. Wao wanachonga kwenye mwamba hivi, halafu yule mtu wanamlaza pale, kwa sababu baada ya pale huwa wanaendelea kuja kumhudumia. Wanakuja wanaendelea kupaka yale manukato. Watakuja siku ya kwanza watapaka manukato yale. Walikuwa na vitu vingi na dawa za kuzuia mwili usiharibike hivyo, na ndivyo ilivyokuwa hata kwa Yesu. Kwa hiyo wanamweka mahali ambapo panafikika, sasa kuja wanafanya hizo huduma. Sasa wanachonga miamba. Sasa mwamba gani utampokea Yesu? Mwamba gani unaweza ukafanyika kuwa kaburi ambalo Yesu atakaa ndani yake, wakati yeye mwenyewe anaitwa mwamba wa miamba? Yesu ni mwamba, si ndio? Sasa huyu mwamba ukamweke kwenye miamba, oh, miamba ikaanza kuchanika chanika yenyewe, ikaanza kupasuka yenyewe. Nani huyu mnamleta? Nani huyu mnamleta hapa? Huyu sisi tunamjua kwamba ndio mwamba, halafu mnamleta kwetu. Ikaanza kupasuka, inajitetea. Nakwambia hivi, hata kama ulikuweka kwenye miamba, hiyo miamba leo inapasuka. Hiyo miamba leo inapasuka. Inapasuka pasuka katika jina la Yesu. Na huyo anayejiita mwamba kwako ni nani? Nani anajiita mwamba? Nani huyo? Ni ukimwi. Ukimwi ndio anajiita mwamba. Leo atakutana na mwamba mwenzie. Leo atakutana na mwamba wa miamba. Ni nani anayejiita mwamba kwako? Nani? Corona. Jamani, corona hii jamani, corona. Corona kwa mwamba Yesu, corona. Tusimshushe Yesu kiasi hicho. Yesu ninayemfahamu mimi ni mwamba wa miamba. Ni mwamba wa miamba. Mbabe wa wababe. Amen. Ndio. Huyu ni mbabe wa wababe. Akiingia, hata kama kulikuwa na mbabe yoyote yule, mbabe ukimwi, mbabe corona, mbabe sio kansa, wote wote wanatafuta pale pa kujificha, wote wanapasuka pasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi nakwambia hivi, shetani anapata nguvu kwa sababu ya ukosefu wa imani ya watu wanaosema wanamjua Yesu. Sisi ndio tunayempa shetani ujiko kabisa. Nakwambia wewe, hofu yako na uoga wako ndio unaompamba shetani akaonekana na yeye ni shetani fulani hivi na nini. Mkutanishe na mwamba leo, mkutanishe na mbabe wake leo. Kila mbabe ana mbabe wake. Kila mbabe ana mbabe wake. Shetani mbabe wake ni Yesu. Mapepo yakimwona Yesu yenyewe anakimbia, yanakwenda na sujudu pale. Bwana mkubwa, tuna nini nawe? Umekuja kututesa kabla muhula wetu. Hebu turuhusu tuwaingie nguruwe hawa. Haya, kwenda. Yule mtu ambaye alikuwa ni chizi wa miaka, ana kama kaburini, ghafla watu wakamwona amekuwa mzima. Wamekutana na mbabe wao. Wamekutana na mbabe wao. Na leo tunawakutanisha na mbabe. Leo tunawakutanisha na mwamba. Amen.
Amen. Ndio maana ninavyokueleza hivi, ninakuambia kitu cha uhakika. Makaburi leo lazima yapasuliwe, lazima yapasuliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima upokee uzima wako leo. Sema leo. Leo hii hii. Sio kesho. Amen. Ni hivyo. Sasa haya yote kwa nini yanatupata? Kwa nini tunakufa tungali hai? Vitu vyetu vinakufa vingali hai. Why? Kwa nini? Iko shida moja ambayo inatajwa katika Biblia kwamba iko nje ya uwezo wetu, nayo ni dhambi. Dhambi ndiyo ambayo inalifanya kaburi lionekane lina nguvu, mauti ionekane na nguvu, wanadamu tujawe na hofu na uoga na kusalimu amri. Lakini hatujui kwamba hivi vitu vinapata nguvu kwa sababu ya dhambi, wala sio kitu kingine. Hii ni siri ambayo imejificha. Kwa nini watu wanatumikishwa? Kwa nini watu wamejawa hofu na uoga? Kwa nini watu wanaonewa? Ukijua chanzo cha kuonewa leo, hutaendelea kuonewa tena. Hutaendelea kuonewa tena. Tatizo lipo katika dhambi. Hebu twende katika Biblia. Angalia kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ya 7. Warumi sura 7. Ukifahamu hili, yani kuanzia leo utasema kumbe shetani hata kuonea tena. Warumi sura ya 7 mstari wa 19 mpaka 20. Warumi sura 7 mstari wa 19 mpaka 20. Biblia inasema hivi: kwa maana lile jema nilipendalo silitendi. Sema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi. Rudia tena. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolitenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Unataka kufanya mema, mambo mazuri tu tunajifunza kwenye Biblia, mambo mazuri tu Mungu anatuagiza, tunataka kuyafanya, hatuwezi. Acha dhambi, unashangaa unashindwa kuacha dhambi. Hutaki kufanya dhambi, unajikuta ile dhambi ile unaifanya. Sio wewe nafsi yako, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yako. Sema, ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Rudia tena. Ndiyo, tumezaliwa tukiwa wenye dhambi. Tumezaliwa tukiwa wenye dhambi na tumeendelea kuishi hivyo katika hali ya dhambi. Ile dhambi ndiyo inayotuzuia sisi tusiweze kufanya vile Mungu anavyotuagiza. Ile dhambi inageuka kuwa utumwa na kutufanya sisi tuwe watu wa kuonewa na Ibilisi, na anatutia makaburini. Kwa sababu dhambi ina nguvu. Nguvu ya dhambi ndio hiyo ambayo inatupelekea kwenye mauti, na mauti ndio hiyo ambayo inatupeleka kwenye makaburi. Kwa hiyo vifungo pamoja na kutiwa makaburini namna hiyo, nguvu yake inatokana na dhambi. Lakini inapotokea mtu umetubu dhambi zako kwa kumaanisha, si tu kwamba tunapata msamaha wa dhambi, lakini Biblia inasema kwamba Mungu anaukomboa uhai wetu na kaburi. Ile nguvu ya kaburi ambayo ilikuwa juu yetu, tunapotubu dhambi, sema kwamba Mungu nisamehe dhambi hii, sitaki tena. Mungu akitufutia ule uovu, ile nguvu ya kaburi Na kutung'ang'ania inakuwa haiko tena. Kinyume chake kunakuwa na nguvu ya Yesu ile ya kututoa katika kaburi inachukua nafasi. Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka wa 4. Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 4. Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia hapa inasema hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema. Aukomboa uhai wako na kaburi. Kwa hiyo msamaha wa dhambi wa Yesu unaambatana na nguvu ya kututoa katika kaburi. Na leo tutakapokuja mbele za Bwana na kuambia Bwana, samehe, samehe kila kitu. Unajua, ngoja nikwambie tofauti ya kumwambia tu Mungu nisamehe na kukusudia moyoni mwako kwamba usamehewe dhambi na ukombolewe kutoka katika kaburi ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti kabisa, kama jinsi tutakavyoelekezana hapa. Mithali 28 mstari wa 13. Kitabu cha Mithali sura ile ya 28 mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Usimfiche Mungu. Unaweza kumficha mwanadamu, unaweza kumficha mchungaji. Mimi unaweza kunificha, mimi sijui, mimi sikai na wewe, na wala sina shida ya kujua dhambi zako, hainihusu. Lakini dhambi zako zinakuhusu wewe na Mungu. Kama unataka kufanikiwa mbele za Mungu, Mungu aukomboe uhai wako na kaburi. Nguvu ya kutolewa kaburini leo ifanye kazi kwenye maisha yako. Lazima uwe muwazi mbele za Mungu, usifiche dhambi. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hapa ndio kuna tofauti ya watu, tunaona watu wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi ndani ya kanisa. Kwa nini? Kuna watu wanasema wanatubu dhambi zao lakini hawaziachi. Tena wengine wanamficha Mungu dhambi zingine hawamwambii. Sisemi kwamba uje niambie mimi dhambi zako. Tunapotubu tunatubu mbele za Mungu. Amen. Unamwambia Mungu kutoka moyoni mwako wewe uwe umedhamiria kwamba ninaacha dhambi zangu zote. Kila unalolijua kwamba hili ni kosa mbele ya Mungu, ukusudie kuacha. Ukiacha, Mungu anasema utapata rehema. Rehema ni msamaha wa hali ya juu bure, haulipi chochote. Mungu anakusamehe bure, hata kama uliua mtu, Mungu anakusamehe bure. Ukipata hiyo rehema sasa, ndipo inapoachiliwa nguvu ya kukukomboa na kukutoa kwenye kaburi. Hata kama wachawi walikuchukua wakakupeleka kokote, ulizikwa katika ulimwengu wa roho, sio walichukua vitu gani, wakaondoa kibali chako, wakakufukia, wakafanya nini, wakakunenea maneno kwamba mtu huyu ni kama amekufa, lakini bado uko hai, uko huko tu, yani hata hujui eh? Maana unajua huyu dishi limeyumba. Dishi limeyumba wapi? Ametiwa kaburini huyo. Dishi limeyumba, yeye amekuwa TV. Umeshawekwa kaburini. Kwa hiyo Yaani huko network huko hazishiki, huko watu wanashangaa shangaa tu kitu gani kinaendelea kwako. Ukikubali kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, usimfiche Mungu, ukamaanisha kwamba Mungu, mimi kuanzia leo nimesikia hili neno, sitaki dhambi tena, naomba unisamehe. Mungu anaangalia moyoni, hasikilizi mdomoni. Anaangalia wapi? Ndani. Akiona ndani kwamba mtu huyu anachokizungumza ndicho anachomaanisha, na kwambia unafunguka leo hii hii, unatolewa kaburini sasa hivi, utatolewa leo leo, utaponywa leo leo, sio kesho. Leo hii hii utatolewa kaburini, makaburi yatafunuka, alafu wewe utatolewa nje. Ukitolewa nje utaanza kuingia mjini, utawatokea wengi, watakushangaa kwamba huyu ndio yule au huyu ni mwingine. Tayari ukombozi wako umekufikiria katika jina la Yesu. Amen. Tuko pamoja, tuko pamoja. Nimeweka msisitizo na mkazo katika hili kwa sababu Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba wako watu hapa ambao bado wanaendelea kufanya dhambi na wanataka mateso yao yaondoke. Hayataondoka. Hata uje nikuwekee mkono, hamna kitu. Ninayeponya sio mimi. Mimi sio mponyaji. Mimi ninapokuwekea mikono, kuna nguvu inashuka kutoka juu. Hiyo nguvu ya kufunua makaburi Mungu anaishusha, inapitia kwenye huu mkono, inaingia kwako. Kwa hiyo Mungu akiusoma moyo wako kwamba wewe umezungumza kweli na unafanya kweli, Mungu na yeye anafanya kweli. Ikiwa wewe unafanya usanii, unadanganya tu macho ya watu hapa, unamdanganya mchungaji, mchungaji niwekee mikono, yeye yule anayeshusha nguvu kule ameshakusoma, hiyo nguvu haitaingia kwako. Lazima tuelezane ukweli. Tunaelezana ukweli. Wangapi wanafurahia ukweli? Haleluya. Kwa hiyo wakati huu tunakaribia kwenda kwenye maombi. Amen. Tunakwenda kufungua makaburi. Mimi nakwambia, maanisha Mungu leo amenituma, makaburi yoyote yaliyoko kwenu leo yafunuliwe. Maanisha moyoni mwako, utashangaa, utaingia mjini, watu watakushangaa. Angalia Hosea, tunapomalizia Hosea sura ya 13, kitabu cha Hosea sura 13, sura ya 13 Hosea. Uweza kuona jinsi ambavyo neno hili Bwana amelituma, na yeye analituma neno lake ili kututoa katika nini? Maangamizo. Hosea 13 mstari wa 14. Hosea 13 mstari wa 14. Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Mungu anasema hivyo, nitawakomboa na nguvu za kaburi. Kaburi lina nguvu, hao waliokushikilia na wao wana nguvu, lakini nguvu hizo haziwezi kuwa zaidi ya nguvu za Mungu. Amen. Kama tulivyoona jinsi ambavyo kaburi halikuweza kumzuia Yesu asifufuke kwa sababu ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo Bwana siku hii ya leo anasema atatukomboa na nguvu za kaburi. Bali pale ulipo, simama juu, simama. Simama. Huu ni wakati ambao sasa tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Wakati tunakwenda kuomba, tunapokwenda kuomba, Biblia Inaeleza jinsi ambavyo makaburi yaliyofunuka na miili iliyoinuka na watu waliotoka makaburini walikuwa ni watakatifu wa Mungu, hawakuwa wenye dhambi. Makaburi yenye dhambi yaliendelea kubaki kama yalivyo. Makaburi yaliyofunuka yalikuwa ni ya watakatifu, yaani watu waliokwisha kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi. Hata leo hapa nitakapoomba, ili nguvu ya Mungu iweze kushuka na kukutoa katika kaburi ulilozikwa nalo, ni sharti uwe umemwamini Yesu, uwe umeokoka. Kama nilivyotangulia kueleza, umetubu dhambi zako, kumaanisha kuziacha. Usimfiche Mungu. Yeye tunamficha. Utapataje kupona mwanamke? Utapataje kupona mwanaume ikiwa unamficha Mungu? Mungu hatumfichi. Mungu tunamkimbilia, tunamwambia Bwana nisamehe, nimekosa kweli, Bwana nisamehe, ninatubu dhambi zangu. Oh Yesu, Yesu anasamehe bure. Kwa nini tumfiche Yesu ambaye anatuhudumia bure? Katika hatua ya kwanza, nataka wewe ambaye hujaokoka upite hapa mbele. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, alafu fuatisha maneno haya ninapokuwa ninaomba. Sema, Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini. Ipo nguvu itokayo kwako ya kunitoa kaburini, ya kunitoa kaburini. Utanitoa kaburini siku ya mwisho utakapokuja kunifufua, lakini pia utanitoa kaburini wakati huu, katika yale yaliyokufa, yale niliyounganishwa nayo katika kaburi, unanitoa kaburini. Bwana Yesu, nisaidie. Bwana Yesu, niponye, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Damu yako Yesu initakase na kunisafisha. Bwana Yesu, unirehemu, nirehemu maovu yangu yote niliyoyatenda. Asante Yesu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunikomboa katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nina kila sababu Mungu ya kukushukuru. Asante kwa ajili ya watu hawa ambao wamekujia mchana wa leo wakihitaji ukombozi na wokovu kutoka kwako Bwana Yesu. Asante kwa sababu umewapokea na kuiandika majina yao kwenye kitabu cha uzima. Na Bwana, watunze watu hawa hata ujapo kuyafunua makaburi yetu au kutunyakua tukiwa hai, ujapo kulinyakua kanisa lako katika jina la Yesu. Sasa mbele za Mungu ni mahali ambapo mwenyewe unasimama kwa ujasiri na kumwambia adui kwamba hawezi kukuzuia tena katika kaburi alilokufungia, kwa sababu pazia lilipasuka vipande viwili, hawezi kukuzuia. Nchi inatetemeka, haiwezi kukuzuia. Miamba inapasuka pasuka kwa sababu yeye ni mwamba wa miamba, haiwezi kukuzuia. Na kaburi hilo lililokufunika katika hayo yaliyokupata wewe, unajua kama ni ugonjwa, ni jambo lolote lile, hilo kaburi haliwezi kukuzuia leo. Unatoka mahali popote pale ulipo, unatoka katika ugonjwa huo, hilo ni kaburi lako.
Unatoka katika hali ulio nayo. Hilo ni kaburi leo linafunuka, na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba kwa mamlaka. Wewe mwenyewe kwa kinywa chako, kwa kinywa chako, kwa kinywa chako mwambie, nani pazia, nani pazia? Kwa jina la Yesu Kristo, hili pazia haliwezi kusimama mbele yangu, limepasuliwa. Bwana alipotoa roho yake, pazia lilipasuka vipande viwili. Bwana alipotoa roho yake, nchi ilitetemeka, milima ilitetemeka, katika jina la Yesu. Wako watu wako katika vifungo vizito sana sana sana. Naona kabisa jinsi ambavyo neno hili limekuhusu tangu mwanzo. Pita hapa mbele, pita hapa mbele. Umefungiwa kwenye kuta nne, huna kibali katika jambo lolote lile. Kuna nguvu ya kukutoa katika kaburi hilo leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pita hapa mbele, pita hapa mbele. Asante Yesu, asante Bwana. Uweza wako kwa hapa sasa. Wahudumu, tuweze kupanga watu vizuri. Baba, asante kwa sababu wewe ni Bwana. Watu hawa katika mateso yao na vifungo vya kila namna leo vinawaachilia kwa jina la Yesu Kristo. Kila namna tumetishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kazi leo tuzaribu, umeunganishwa na makaburi kwa jina la Yesu. Get out, toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Get out, kwenda. Waachilie watu hao, waachilie watu hao. Makaburi namna yote, connection na makaburi kwa jina la Yesu.
Unaweza,
Moto, chia nguvu ya makaburi kwa jina la Yesu.
unaweza, unaweza, unaweza,
Achilia hao watu haraka haraka
na kukushinda lililo la kukushinda.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya makaburi, moto yenu, tunateketeza hizi kazi. Come on, get out, fire.
Hakuna, hakuna jambo la kukushinda.
Mateso yenu kwa jina la Yesu Kristo, watu wanafunguliwa. Kila kaburi mliomchimbia mtu huyu kwamba atakaa kwenye mateso hayo, moto leo uteketeze.
Unaweza, weza, na unavifinyanga tena, unavifinyanga, unavifinyanga tena, vile upendavyo wewe
Achia moto, uteketeze kila kilichoko mahali hapa kwa jina la Yesu. Tunaharibu hizo kazi. Achia haraka nguvu za makaburi, makaburi tunaharibu hayo haraka haraka haraka.
ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Moto tunateketeza kwa jina la Yesu. Makaburi hayo leo tunayafunua.
Haleluya, haleluya,
Makaburi hayo leo tunayafunua. Makaburi hayo leo tunayafunuliwa kwa jina la Yesu.
haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Amacheni kwa jina la Yesu. Atoka nje. Mwachie. Mwachie.
Unaweza, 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 unaweza,
Kwa jina la Yesu. Kila makaburi hapa leo tunabomoa.
unaweza, unaweza, lililo gumu la kukushinda.
Toka kaburini. Toka nje. Toka nje.
Hakuna, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Kwa jina la Yesu. Toka nje. Nguvu ya kaburi. Nguvu ya kaburi. Nguvu ya makaburi. Mwacheni huyo.
Yesu,
Mwachie. Mwaka. Achia.
hakuna, hakuna.
Mwacheni huyo. Mwacheni huyo haraka.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.